Unatazama, hii ni Winnipeg Swahili TV.
Mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV, basi uko na mimi mtangazaji wako Jafari Classic Double N Pumzi moja wash moto kega Free Sauti ya mjomba, ukilita King of Interviews in DRC hujakosea. E bana, leo tumepata nafasi ya kuja kukutanana na director miongoni mwa madirector hapa kwetu tarafa la Uvira jijini Uvira. Inabidi tuongee mengi zaidi kutokana kwake. Baba ni aje?
Nashukuru sana.
E bana, the first time kitambo Winnipeg Swahili TV imekukaribisha hapo Uvira. Sijui unaitwa nani tena?
Ya, kwa majina naitwa Mordecai ama linalofahamika sana ni Luc Wendo.
Okay, Luc Wendo, tukija kuangalia before kwa watu ambao hawajakuzoea kwenye Winnipeg TV Swahili, basi wangetaka kujua mengi zaidi. Hapo Uvira ulitrend sana katika movie ya unaweza nikumbusha tena pale?
Nashukuru sana. Movie ambayo nimefanya ilikuwa ni Traizo ambao nilifanya, na ile movie ambayo huenda niwaga nikiikumbuka na kuwa nakumbuka mbali sana.
Trahison, ndio. Ni kweli Baba Like, tukija kuangalia Trahison ilitrend sana hapa mji wetu wa Uvira na kila mtu alijua, na hususan katika waigizaji wote wanaifahamu. Tunakuja kuangalia kuna kitambo hivi ulikuwa umepotea, sijui ulikuwa umeendea wapi wewe.
Ya, nashukuru sana mtangazaji kwa kuniuliza swali hili. Sababu kiukweli after Traizo nilikuwa nimetoka nikaenda nilikuwa Malawi. After Malawi nikaenda Afrika Kusini. After Afrika Kusini nilikuwa niko Zimbabwe. After Zimbabwe nikaingia Mozambique, nikarudi Malawi. Na nilipokuwa pale Malawi nimefanya kazi, na kazi ambazo nimezifanya pale Malawi ndizo zilinipelekea tena kuwa na experience ya kazi ya sanaa. Kwa maana kiukweli hii ambayo nasema ni kweli, nilipokuwa hapa nyumbani hapa, sanaa ya nyumbani na sanaa ya nje vinatofautiana sana. Kuna utofauti mkubwa sana kati ya sanaa ya nje na sanaa ya hapa nyumbani. Nilivyoenda kule nje nilipewa fursa ya kufunzwa tena sanaa, nikapewa fursa ya kukaa kama vile tena mwanafunzi ili kwamba nifaidie kitu fulani. Na nilivyokuja hapa nikasema kwamba nyumbani ni nyumbani, inabidi nirudi nyumbani ili kwamba wa nyumbani wafaidie kitu ambacho na mimi nimefaidia.
Okay, tukija kuangalia Baba Like hapa kwetu tarafa letu la Uvira, si nani movie siku hizi ni kama imeboeka sana. Unaona? I think na wewe ni mtu ambaye ulitembea nchi kadhaa huko ambao ulishatutafsiria. Sasa hatujui ulikuja na project gani na ulikuja na malengo gani katika tarafa letu ama jiji letu la Uvira.
Nashukuru sana mtangazaji. Mimi nimekuja na lengo moja ya kutoa kidogo, ya kutoa yani step moja ahead, yani kufanya paa moja ajili ya sanaa ya Uvira. Nimekuja na kitu ambacho nilihitaji kwanza, yani itakuwa kama hivi ni funzo ambalo tunatafuta tuanze katika hiyo movie ambayo tutafanya. Itakuwa ni funzo, na itakapokuwa funzo watu wataona mambo ambayo yatabadilika, yani tutoke hapa tufike hapa. Na katika hii nimekuja kugundua kwamba watu hatusapotiwi sana na watu wengine kwa sababu hatukamati igizo letu na thamani. Yani tunadharau igizo ya Uvira sababu sisi wasanii wenyewe hatujiheshimishi kwa kazi ambazo tunazifanyia. Unajua, mbele ya kupata support kwa mtu, yabidi yule mtu anaona kitu ambacho anakifanya kwamba kinafaa. Kitu ambacho nimegundua kikubwa sana hapa, hatufanyi movie, tunaigiza. Na igizo zetu hazina tija, na igizo zetu hazina nani, na story zetu ambazo tunaziandika hatujui, kwa maana story ina muundo wake, na katika muundo wa story kunakuwa kila kitu. Sasa sisi tunakuwa tunafanya fanya tu, si kwamba nimedharau watu, lakini muundo wa story hatuna na muonekano wa kuwa prepare wasanii ili wawe watu kesho tumeshinda.
Ni kweli kaka Like, tukija kuangalia wengi wetu hapa Uvira, maana masta tunawatembeleaga, tunawaambia kwa nini siku hizi hufanyi movie? Akwambia movie ya Uvira hailipi. Unaona kama jinsi unavyosema. Lakini wewe unatuambia kwamba haina muonekano. Unaona? Anyway, utupatie kwanza siri kidogo ambayo wewe kule ambapo ulienda ni biashara gani mtu anaweza kafanya ama kaendelea hemo Ili hao wengine wako hapo Uvira wakaja kuerevuka na wao kusema kwamba kumbe tukitaka kufaidi tupitie katika hii njia. Wewe kama uligundua ni wapi ambapo unaweza kapenya ukafaidi katika movie hapa nyumbani?
Yeah, nashukuru sana mtangazaji kwa swali ambalo unaniuliza. Ni kwamba movie ya Uvira haiendelei. Kuna kwa vitu viwili aidha vitatu ambavyo vinasababisha movie haiendelee. Cha kwanza, tunafanya kazi lakini hatujui kwa lipi tunalifanyia kazi. Tunafanya kazi lakini hatujihami, hatujiamini sisi wenyewe. Na kingine, hatutaki gharama kwenye kazi zetu. Lipi ambalo linaharibu sana sanaa ya Uvira? Ni kwamba gisi mimi nilienda nikarudi nikakuja na kamera. Sijui kama unanielewa mtangazaji.
Nakupata vizuri sana.
Nikaja na kamera. Kuja na kamera yangu, nafika pale, nakuja nachukua vijana 1 2 3, naanza kufanya kazi. Mimi mwenyewe nakuwa ni nani? Producer, cameraman, na kamera yangu ile, yani nafanya kazi zote. Lakini ukiangalia nilipokuwa huko mbele nimeona kazi. Kazi ambao wanaifanya, wanajua nini ambao wanafanya na wanajua nini ambao tuko tunafanya. Unaona, na watu wanajitoa sana. Kuna mazoezi ambayo nimeona mimi mwenyewe nikadhani kwamba ni filamu. Tayari imeonyesha kwamba ni filamu, lakini kwa ni zoezi. Kwetu sio hivyo. Wasanii hatujitoi. Madirector tunafanya kazi ambayo ina ugumu, lakini hatujui ugumu wao ni nini. Madirector tunajiita madirector, lakini hatujajua kwamba what is directing and how to direct. What is directing and how to direct. Nini njoo kuongoza sini na kuongoza sini ni nini? Kama vile nilikwambia, kunaweza kuwa director na assistant director ambao wanafanya kazi kwa pamoja, na kunaweza kuwa msanii ambaye ana elimu kwa sini moja ambao anaweza kuwa na ile nidhamu ya kuiongoza. Lakini hapa kwetu tukitia movie, yani kila mtu akija na kamera anajiita nani. Na katika hiyo nikaona kwamba yapana sisi tufanye kazi. Na mimi nakuahidi, nakuahidi, nakuahidi tutafanya kazi.
Yep. Naam. Kabla sijamalizia malizia, kuna kitu ambacho nilikuwa nahitaji uniambie kutokana na niliona watu wako maactors hapa wakipita huku wakirudi wakifanya hivi. Kuna lipi ambalo wewe kama wewe umeliandaa haswa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, vile pia bila kusahau na hapa mji wetu wa Uvira?
Nashukuru sana.
Kizazi sana.
Nashukuru sana. Ulivyoona watu nyuma yetu walikuwa wanajishughulisha hapa na hapa. Tunaandaa kitu ambacho tutakifanya. Very soon we are doing a move and a full move that we are preparing to do for in this coming month. Na hii itatufanya sisi kuonekana na kuonesha nguvu zetu na kuonesha yale ambayo mimi nimejifunza kutokea kwa watu wengine. Na hili kundi ambalo linaonekana hapa nyuma bado tungali tunajiandaa ili kwamba tufanye kitu ambayo itakuwa hard and kila mtu akikitizama aone. Sababu mimi sikamatii kwamba tunafanya movie hapa tarafani Uvira tu, lakini movie itakapotoka hapa hata Afrika nzima waone kwamba tumefanya kitu. Sio Afrika tu, na dunia nzima. In movie competition tuende tufanye kazi. Sitowaangusha. Na hii kazi ambayo tunaifanya na hii movie ambayo tunaiprepare itaonesha nguvu ambazo tunazo. Nasikia mtangazaji, tuna prepare hii movie ili kwamba tuoneshe yale ambayo nimejifunza kwa muda, miaka ambayo nimeenda haitokuwa miaka ambayo nimebaki hapa.
Nakupata.
Nimejifunza mengi, na kupitia hii movie tutafanya kazi nzuri sana.
Asante sana Baba Like. Neno moja la mwisho ningelitaka kulijua kwako kabla ya kuambia mafanzi wako ambao kitambo walikuwa hawajakuona hivi umerudia. Katika movie ambayo unaniambia naona kama itakuwa ni ya kishua sana.
Unaona, tofauti na jinsi tunavyozoea katika tarafa letu la Uvira, hasa katika mji wetu.
Yep.
Unaona? Sasa unaambie support gani ambayo unayo wewe zaidi ya kusema kujitatamua katika hiyo maneno yote, ili mradi kitu kije kuonekana chenye ubora zaidi.
Nashukuru sana. Support kama vile support bado hatujawa na support. Lakini support kubwa ambayo tunayo ni nguvu zetu.
Yeah.
Hiyo ndio ambayo tunajivunia sisi wenyewe. Kwa maana mtu ataweza kuja kutusapoti wakati aliona nguvu zetu tumefanya nini. Umoja wetu ndio support yetu. Umoja wetu ndio kazi ambayo tutafanya. Na katika umoja wetu nakuambia kwamba tutafanya kitu. Nguvu tunazo, hata kama zitakuwa ni nguvu ndogo ndogo, lakini najua kwamba tutafanya kazi nzuri.
Kizazi sana, maana washindi kwa wetu sote.
Asante.
Neno gani unawaambia mafanzi wako la mwisho?
Ya, neno moja ambalo ninalo juu ya mafans wangu wote ni kwamba wasivunjike moyo.
Yeah. Yeah.
Uvira ya jana sio Uvira ya leo.
Yeah.
Na Uvira ya leo haitakuwa ya kesho.
Yeah.
Na Uvira ya kesho haitakuwa ya kesho yake. Yaani Uvira itatoka juu chini na inaenda juu. Tunataka movie za Uvira ziheshimike, ziende sehemu yote. Kila mtu ajue kwamba hapa ni Uvira na tuwakilishe nchi yetu kwenye movie.
Katika mawazo nani mapokezi yako sijui ulionaje katika mji wetu wa Uvira?
Cha kwanza nashukuru sana wasanii ambao wamenipokea.
Yep.
Nimepokelewa kama vile mwana mfalme kwa sababu sikuwa najua kwamba wataweza nipokea vile.
Mm. Mm.
Kwa kiasi nimeenda takriban miaka 10 ambayo nimetoka, niko nje na nimejifunza mengi kutokea huko nje.
Mm.
Sana mapokezi ambayo nimepokelewa nimeona kwamba nilikuwa surprised kuona yale ya mapokezi ambayo nimefanya.
Kiukweli tunapenda sana tena sana ndugu yangu, na katika Winnipeg Swahili TV basi tunataka tukue karibu na wewe sana. Sijui kama unaweza kuturuhusu ili tujue mengi zaidi kutokana na tasnia sanaa yako.
So you are welcome kuwa karibu na mimi na mimi kwa karibu yenu, na mimi nashukuru sana.
Asante sana. Yeah.
I don't know, Winnipeg Swahili TV. Sikuwa najua this is the surprise that you do.
Yeah.
I didn't know that today you will be here, but it surprised me na waoneni sana mnakuja. So sikujua kama mtakuja, lakini nimekubaliana na hali ambayo nimekuta.
Asante sana.
Na mmenikuta niko kwenye kazi.
Yeah.
Niko kwenye kazi ya maandalizi ya movie ambayo naiandaa, na kama vile nimewaheshimu sana na heshima sana tena.
Yeah. Tunashukuru sana mzee, tunashukuru sana na tunapenda tena mapokezi yako jinsi ulitupokea sisi watangazaji wa Winnipeg Swahili TV.
Yeah, of course, that is true. Thank you, thank you, thank you, and you are welcome. So I don't know if nitaweza kuendeleza kazi ambazo nazifanya.
Hamna tatizo.
Okay, nashukuru.
Tunashukuru sana. Okay, ndugu mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV Africa, basi usioni maajabu kuona tumekatikiza nani mahojiano yetu. Basi ni mtu ambaye yuko anajiandaa katika maandalizi ya movie ambayo kesho yake kama jinsi alivyotuambia itakuwa ni maandalizi makubwa sana. Basi tumpatie nafasi. Basi ulikuwa na mimi mtangazaji wako Jafari Classic, Double N Pumzi moja wash moto Kigara Free Sauti Mjomba, ni the king of interviews in DRC. Basi tukutanane tena majaliwa, shukrani.
Jina naitwa Melanie Priska. Mimi ni umoja wao wa waigizaji ambao mnawaona wanaigiza. Nimejisikia tena kurudi katika sanaa, napenda sana kazi yangu. Na kusema kweli kwa leo tunafurahi kuwa na Luc kwa sababu ni miaka mingi sana hatuko naye toka aondoke Uva. Leo amerudi. Tunaamini kuwa pamoja naye na Mungu atatujalia tutafanya kazi ambao watu watapenda. Yaani kuhusu mashabiki nawaambia kuwa mkae tayari. Kwa safari hii hatutowaangusha na tulikuwa tutafanya kitu ambacho kitakuwa kwa utofauti na mtapenda sana.
Unatazama, hii ni Winnipeg Swahili TV.
Kwa majina niiti mimi KKB wa KKB Bashungoma. Mimi ni kama msanii wa kundi hili, basi sio vibaya, mimi balozi wa wazee katika sanaa ya Uva.
Majina mimi naitwa Rehema. Ni msanii tu kawaida kwenye hii kundi na nafurahia kwa jinsi tunaigiza hapa na tulikuwa na mgeni wetu pia tunamfurahia kweli sana. Kwenye mashabiki wangu sitowaangusha kabisa. Kuna kitu ambacho kiko kinawakujia, nafurahi mtakipenda sana na pia na mimi mtaniona.
Unatazama, hii ni Winnipeg Swahili TV.